Nao watakaji wataitika mmoja baada ya mwingine. Atakapoitwa atasimama, atasindikizwa na wazazi wake mpaka mbele. Muda huo nimkaribishe Baba Provinsiali asimame mbele ya altare tayari kwa kuwapokea hao ambao wanaletwa, zaidi sana wanaoletwa na wazazi. Wazazi wanawaleta kama ishara ya kuwatoa kanisani, lakini wanapokelewa na mkuu wa shirika. Wao wanatolewa shirikani, lakini ndani ya kanisa. Kwa basi nimkaribishe mkurugenzi wa miito awaite watakaji, na hao wataitika na wazazi watawasindikiza.
Mtakaji Laurent Damas Kabila anayeomba kupokelewa rasmi na daima katika shirika la Wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu asogee mbele. Mtakaji Yohanes Gerard Mfilinge anayeomba kupokelewa rasmi na daima katika shirika la Wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu asogee mbele. Mtakaji Revocatus Andrew Bernard anayeomba kupokelewa rasmi na daima katika shirika la Wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu asogee mbele.
Watakaje watatoa ombi lao la kutaka kupokelewa ndani ya shirika la Misionari wa Damu Azizi ya Yesu. Baada ya kutoa ombi lao hilo, Baba Provinsiali hatajibu chochote, bali atawahusia wao wenyewe kwa mahubiri, lakini pia atatuhubiria sisi sote, na baada ya hapo yataendelea mahojiano.
Kabla ya kutafakari neno la Mungu tulilolisikia, hususan Injili takatifu, ningeomba kwanza tuelewe ni jambo gani linalotufanya tuwe hapa jioni ya leo. Haya nitakayoyazungumza bila shaka nimeyarudia katika ibada zote ambazo nimebahatika kuwapokea vijana wetu, na hili kama sikosei ni kundi la saba, kwa hiyo narudia jambo hili kwa mara ya saba. Tumekusanyika hapa ndugu zangu kushuhudia ibada, sio kushuhudia, kushiriki ibada, kusali pamoja na kwa ajili ya hawa ndugu zetu watatu ambao wanayatoa maisha yao kwa kanisa kupitia shirika la Wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu. Wanachokifanya leo ni uamuzi mzito kuhusu mustakabali wa maisha yao. Wanajitoa rasmi kwa Mungu na kwa kanisa. Kinachofanyika jioni hii sio tu maandalizi ya kuwa mashemasi hapo kesho na baadaye Mungu akipenda wawe mapadre, bali kinachofanyika, pamoja na kwamba kweli wasingeweza kupewa ushemasi au upadre bila kuwa katika shirika au bila kuwa chini ya askofu, pamoja na kwamba ni hivyo, lakini wanachokifanya ni kujikabidhi kabisa kwa Mungu. Na hata kama watakuwa mapadre, watakuwa mashemasi alafu watakuwa mapadre, ushemasi wao, upadre wao unaendana na miongozo ya shirika la Wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu, ambalo shirika lenyewe pia halijiendei tu hivi hivi, bali linafuata miongozo na kanuni za kanisa. Wapo baadhi ya wanashirika wengine ambao katika hatua hiyo basi wito wao umefikia hapo, na bado wako hapa mabruda wetu. Nasisitiza hili kusudi isionekane kwamba hili ni tukio dogo, bali ni tukio muhimu kabisa ambalo wanajikabidhi kwa Mungu rasmi na kwa daima, kwamba maisha yao yatakuwa yanaongozwa na tasaufi ya damu azizi. Basi tuwaombee kwamba kweli waishi hicho watakachokiahidi baadaye. Mwanzoni mwa misa nilisema kwamba misa hii tunaiadhimisha kwa heshima ya mwenye heri Yohane Merlini. Kwa wengi wetu ambao pengine sio sehemu ya familia ya damu azizi, inawezekana ni mara ya kwanza kulisikia jina hili. Lakini kabla ya kumzungumza Merlini, tutafakari kwa kifupi Injili tuliyoisikia. Nimechagua Injili hii kwa sababu nilitaka tujikumbushe, hasa sisi wana CPPS, lakini na wengine pia mliopo hapa, tujikumbushe wito wa mkutano mkuu wa shirika uliofanyika kule Poland mwaka 2019, ambao ulikuwa unatuhimiza sisi wanashirika na bado unatuhimiza kuwa divai mpya, becoming new wine. Hata kama mwaka huu tuna mkutano mwingine mkuu wa shirika kidunia na bila shaka itatoka moto nyingine, haina maana kwamba hii moto ya becoming new wine inakwisha. Haiwezi kuisha kwa sababu daima tunapaswa kuwa divai mpya. Na katika injili tuliyoisikia, basi Kristo hasemi moja kwa moja kwamba mnapaswa kuwa divai mpya, lakini mfano aliotoa unaelekea kutuelekeza huko. Ningewauliza wataalamu wa divai, labda kwa namna pekee Padre Tito Shirima, sijui kama yupo, ningewauliza divai nzuri ni ipi, ni ya zamani au mpya? Bila shaka wanaojua divai wangesema ya zamani ndo nzuri.
Ya zamani ndiyo nzuri. Lakini sasa kwa nini Yesu anataka tuwe divai mpya? Ya zamani ni nzuri kwa sababu ile process ya kuwa pombe, ile fermentation imeshatulia, imesha nzuri, ni nyororo. Lakini hii mpya bado inachemka. Ndio maana Yesu akasema ukiweka katika kiriba kikukuu, hicho kiriba kitapasuka, kwa sababu bado imechangamka mno. Na wengine wanasema divai mpya inalevya kuliko divai ya zamani. Kwa nini mfano wa hii divai ambayo ni nzuri zaidi kuliko kuzungumza divai ambayo ni mpya, divai ambayo haijaiva, divai ambayo bado ambayo inaweza ikapasua chupa? Kwa nini asitoe mfano wa hii divai nzuri ambayo yenyewe imeketi tuko kwenye chupa wala tai? Ndugu zangu, maisha ni mabadiliko. Kisichobadilika kimekufa. Bwana anapotoa mfano huu wa kuwa divai mpya, au sisi tunavyotafsiri fundisho hili la Bwana kwamba anatuelekeza tuwe divai mpya, tunaelekezwa kubadilika. Tukumbuke mfano huu Yesu hakuutoa tu kutoka hewani. Ameutoa baada ya kukutana na Lawi yule mtoza ushuru. Yesu akamuita Lawi, akakubali, kaenda nyumbani kwake na nyumbani kwa watu wengine ambao walikuwa wanachukuliwa ni wazambi, na Mafarisayo na waandishi wakamhukumu Yesu. Wala hawakumuuliza, hawakumhoji, hawakutaka kujua kwa nini amefanya hivyo. Walitoa tu hukumu moja kwa moja kwamba huyu mtu ni mtu wa ajabu kabisa, huyu mtu hafai, anakaa pamoja na wenye dhambi. Yesu akijibu shutuma hizi ndipo anapotoa mfano huu. Yesu ni divai mpya, na hawa waliolisikia neno lake hata kama walikuwa wa dhambi wamegeuka na wenyewe wanakuwa divai mpya. Hawa Mafarisayo na waandishi ni divai ya kale na pia ni viriba chakavu ambavyo wasipobadilika neema ya Yesu itapotea tu. Lakini hawa waliolipokea wito wa Yesu, hawa kina Lawi, divai mpya, na wamekuwa pia viriba vipya. Viriba vipya kwa asili vina uwezo wa kutanuka, elastic, kusudi yale mabadiliko ya divai yaweze kutendeka bila kudhuru hiki kiriba. Lakini viriba vikukuu ni lingozi ambalo haliwezi kutanuka tena, likipata changamoto kidogo linapasuka. Kwa mfano huu, Yesu sio tu kwamba anatutaka tuwe divai mpya, bali pia anatutaka tuwe viriba vipya. Kwa maneno haya, vijana wapendwa, tunawapokea leo, tunawapokea katika shirika letu tukijua kwamba tunapokea zawadi mpya. Tunapokea watu waliokomaa wanaoweza kuendana na dynamics za shirika letu, kuwa waaminifu na watii kwa sheria zetu. Lakini nikitumia msemo ambao Padre Mroso alizoea kutuambia zamani, kuwa wabunifu lakini katika uaminifu, creativity in fidelity. Ubunifu wetu usitoke nje ya wigo wa kile tunachoamriwa na sheria za shirika na sheria za kanisa. Katika ule mkutano mkuu wa shirika, shirika liliamua pia kusema kwamba halikupenda kutumia sana neno kiriba, bali lilitumia neno kalisi.
Tulikumbushwa kwamba sisi wanashirika tunapaswa kuwa kalisi. Tunajua kalisi kazi yake ni nini. Baada ya muda mfupi dhabihu zitaletwa altareni, tutaweka divai katika kalisi, na kwa maneno ya makuhani divai ile itageuka kwa damu ya Bwana. Sasa sisi ni kalisi zinazotembea, zinazombeba Bwana, zinazompeleka Bwana kwa watu. Ni divai ambazo kwa vile ni mpya, inabidi pia zionyeshe uwezo wake wa kubadilisha, uwezo wake wa kulevya. Nikisema uwezo wa kulevya, wala nisieleweke vibaya, tuchukulie tu mfano wa Jumapili ya Pentekoste pale mitume Petro na mitume walipotuhumiwa kwamba wamelewa kwa muonekano wao ulivyo na walivyokuwa wanazungumza, tumelewa. Walikuwa wamelewa, walikuwa wamemlewa Roho Mtakatifu. Basi katika ujana wenu, katika nguvu ambazo bado mnazo, hatutegemei kwamba mnakuja alafu msiache impact yoyote. Hatuwatumi kwenda kulazimisha mabadiliko mnakokwenda, lakini mkifanya kwa uaminifu, kwa kujua au kwa kutokujua, lazima mabadiliko yatatokea katika wale mnaotumwa kwenda kuwahubiria, kwa sababu shirika letu kwa asili ni shirika la wahubiri, sio shirika la maisha ya ndani. Ni shirika la kukaa na kwenda kuhubiri. Mfano wenu wa pekee katika siku hii yenu muhimu basi awe mwenye heri Yohane Merlini. Kwa wale wasiomfahamu, Yohane Merlini ni padre wa shirika letu aliyezaliwa huko Italia na ambaye alitangazwa Januari 12 mwaka huu kuwa mwenye heri. Ni mfano unaotufaa sana katika lile adhimisho la kutangazwa mwenye heri, katika ule mkesha wa kutangazwa mwenye heri Yohane Merlini, msisitizo wa wale waliokuwa wanatoa tafakari walikuwa wanasema Merlini ni mtakatifu wa mambo ya kawaida. Miujiza iliyotokea ni kwa maombezi yake baada ya Bwana kumuita kwake, lakini katika maisha yake hakuna kitu ambacho tungeweza kusema ni cha ajabu sana. Mtakatifu wa mambo ya kawaida. Kwa hiyo shirika haliwatumi kwenda kufanya miujiza. Kuna ambaye ana karama hiyo, pia shirika halina uwezo wa kuizuia hiyo karama. Lakini kama huna, wewe nenda fanya mambo ya kawaida unayotumwa na kanisa, unayotumwa na shirika, na Merlini atakuwezesha. Merlini, simulizi moja linasema alipokuwa padre kijana, baada ya majukumu yake ya kawaida ambayo angeyafanya kama padre katika utume aliokuwa amekabidhiwa, angekwenda pia kuwasaidia mapadre wazee ambao nguvu zilikuwa zimepungua sana na wasingeweza kutoka sana kwa ajili ya utume, na usafiri wakati huo ulikuwa duni, punda au aliyebahatika farasi. Na baadhi ya mapadre wavivu walikuwa wanamsengenya, wanamsema vibaya kwa sababu wao walikuwa hawafanyi kama Merlini. Walikuwa wanasema huyu kijana anajichosha bure, hana mabega ya kutosha kubeba huo mzigo anaojidai anaubeba. Merlini aliubeba na mabega yake yakuvunjika. Kwa hiyo katika nguvu zenu mnapaswa kuzitumia vizuri. Itafika wakati ambapo hizo nguvu zenu mnazo leo zitakuwa zimepungua. Merlini amekuwa kiongozi wa mkuu wa tatu wa shirika. Yeye pia tunaweza kumtaja kama ni divai mpya katika maisha yake yote. Alipokea shirika kipindi ambacho lilikuwa na changamoto, lilikuwa linapanuka na ilikuwa lazima kutoa majibu ya wakati ule. Alichotuagiza Mtakatifu Gaspari baba yetu, alichokisisitiza, alichonuia wakati anaanzisha shirika letu, kibaki hicho hicho au kibaki alafu tuongezee kingine. Yule padre Mswizi Francis de Sales Bruna ambaye alifika Roma na akalipenda shirika letu na baadaye akalipeleka sehemu mbalimbali za Ulaya na hatimaye akalipeleka Marekani, Alikuwa mojawapo ya challenge kwa Merlini kwamba kama baba yetu Gaspari ametufundisha utume wetu uwe ni kwa ajili ya mahubiri, popular mission, lakini sasa kule Amerika tunaitwa kwa ajili ya kufungua parokia. Wakati huo Amerika, Marekani, kulikuwa na wahamiaji wengi kutoka Ulaya, walikuwa wanaenda kutafuta maisha kule, na baadhi yao walikuwa ni wahamiaji kutoka Ujerumani. Kwa hiyo maaskofu wa eneo hilo walikuwa wanahitaji mapadre wanaozungumza Kijerumani na wakae parokiani, sio kuhubiri. Jambo hili kwa tunaweza kuona ni dogo, padre kazi yake sio kukaa parokiani, lakini ilikuwa ni challenge kwa kiongozi wa shirika, ni niondoke katika misingi ambayo baba yetu Gaspari ameiacha, au nifikirie nje ya box, niwe creative in fidelity, niwe divai inayobadilika, shirika libadilike kuendana na mahitaji ya kanisa na mahitaji ya wakati huo. Merlini hata kama kiongozi aliendelea kuwa divai mpya, aliendelea kujibu alama za nyakati. Ndivyo wanangu wapendwa mnavyopaswa kuwa, kujibu alama za nyakati mkijua kwamba nyinyi divai mpya, lakini kujibu mkiwa mnabakia aminifu katika amri za Mungu, katika sheria za kanisa, katika sheria za shirika. Sio kujibu alama za nyakati kwa sababu ya kutaka kufurahisha kundi fulani, wakati hicho unachotaka walifurahie hakiendani na mipango ya Mungu. Simaanishi jambo hilo. Kwa hiyo tunaombea muwe vyote vitatu nilivyovisema: divai mpya, viriba vipya, kalisi hai, kalisi inayompeleka Yesu kwa watu. Tumsifu Yesu Kristo.
Baada ya homilia hiyo, Baba Provinsiali atawahoji watakaji kama bado wana nia na bado ombi lao liko pale pale, na kama wataendelea na ombi lao lile, basi Baba Provinsiali atawauliza na wamisionari wenzake kama wako tayari kuwapokea na kuwakaribisha katika familia ya wamisionari wa damu azizi ya Yesu.
Wanangu wapendwa, mlifuzwa katika damu ya Kristo, na sasa mnapata mwanakondoo kwa ukaribu zaidi kwa kuingia rasmi na daima shirika la wamisionari mwazi ya Yesu. Je, mnataka kuishi nasi mkishiriki taratibu za shirika kadiri ya Roho mwanzilishi wetu Mtakatifu Gaspari?
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nataka.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nataka.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nataka.
Naomba wamisionari wa damu azizi wasimame. Ndugu zangu wamisionari, Frateri Laurent Damasi Kabila, Frateri Yohanes Gerard Mfilinge na Frateri Revocatus Andrew Bernard wameonyesha nia ya kutaka kuishi daima kati yetu kama ndugu zetu. Je, mnataka kuwapokea kama ndugu katika Kristo kwa kuwaingiza kama wanachama kamili katika shirika letu?
Mungu akamilishe aliyoianzisha ndani yenu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Baada ya wamisionari wengine wote kuwa tayari kuwapokea ndugu hawa katika familia ya Mtakatifu Gaspari, familia ya wamisionari wa damu azizi ya Yesu, inafuata sehemu ya litania takatifu. Tunaungana na watakatifu wote kwa ajili ya kuombea ndugu zetu hawa. Lakini kabla ya kuanza litania hiyo, Baba Provinsiali atatualika kwa maneno ya utangulizi ya litania hiyo, na baada ya maneno hayo watakaji watajilaza kifudifudi, ambayo ni alama ya unyenyekevu wa hali ya juu, lakini pia kuwa tayari kuyatolea maisha yao kwa Mungu. Kwa hiyo basi nimkaribishe Baba Provinsiali kwa ajili ya maneno ya utangulizi, na wengine wote kwa sababu ya mazingira tutasimama, na wale wote tulioko altareni tutapiga magoti.
Tumwombe Mungu Baba mweza yote kwa njia ya Kristo mwanaye Bwana wetu apate kumimina neema ya Roho Mtakatifu juu ya ndugu zetu hawa ambao amewateua waishi maisha ya wakfu katika shirika letu.
Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mzazi mtakatifu wa Mungu, Bikira mtakatifu mkuu wa mabikira, watakatifu Mikaeli, Gabrieli na Rafaeli, malaika wote watakatifu,
Yosefu, Takatifu Yohani Mbatizaji, Watakatifu Petro na Paulo, Takatifu Andrea, Watakatifu Yohani na Yakobo, Watakatifu Toma na Mateo, Watakatifu Luka na Marko, Takatifu Stefano, Takatifu Inyasi wa Antiokia, Takatifu Polikarpo, Takatifu Yustino, Takatifu Laurenti, Takatifu Sipriano, Takatifu Bonifasi, Takatifu Karoli Lwanga, Watakatifu Perpetua na Felicita, Takatifu Anyesi, Takatifu Ambrosi, Takatifu Atanasi, Watakatifu Martini na Patriki, Mtakatifu Francisco wa Sale, Takatifu Antoni, Takatifu Benedikto, Takatifu Bernardo, Watakatifu Francisco na Dominiko, Takatifu Toma wa Aquino, Takatifu Inyasi wa Loyola. Takatifu Francisco Saverio. Takatifu Visenti wa Paulo. Takatifu Yohane Maria Vianney. Takatifu Yohane Bosco. Takatifu Katarina wa Siena. Takatifu Teresia wa Avila. Takatifu Gaspari del Bufalo. Takatifu Maria de Matias. Takatifu Laurenti. Takatifu Revocatus. Takatifu Yohanes. Mwenye heri Isidori Bakanja. Mwenye heri Yohane Merlini. Wote wa Mungu. Uturehemie katika uovu wote, katika mitego ya shetani, katika mauti ya milele. Kwa kujifanya mtu kwako, kwa kuzaliwa kwako, kwa ubatizo na mfungo wako, kwa msalaba na mateso yako, kwa kufa na kuzikwa kwako, Kufufuka kwako. Kwa ajabu ya kupaa kwako. Kwa majilio yako matukufu. Sisi wakosefu utujalie tutubu kweli. Utusamehe. Utufanyizie tuwe imara katika nyumba yako. Uwajalie mema ya milele wale wote waliotutendea mema. Uzielekeze roho zetu kutaka mambo ya mbinguni. Uzikinge roho zetu na za jamaa zetu na wafadhili wetu, wasilaaniwe milele. Uwajalie waamini wote pumziko la milele. Uwajalie watu wote amani na umoja. Ulisimamie na kulilinda kanisa lako takatifu. Uwalinde Baba Mtakatifu Leo wa 14 pamoja na wote wenye daraja katika kanisa. Uwajalie Wakristo wote umoja. Uwafikishe watu wote kwenye mwanga wa Injili. Kristo utusikie. Kristo utusikie.
Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, sikiliza sala ya kanisa lako. Tujalie omba kwa imani kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wale wote tuliopiga magoti tusimame, na watakaje nao msimame. Na baada ya kusimama, Baba Provinsiali atasali sala. Baada ya sala hiyo, basi watakaji wataweka ahadi yao ya kuishi kiaminifu ndani ya shirika la misionari wa damu azizi ya Yesu. Na baada ya kuiweka ahadi hiyo, kwa sababu maisha haya na wadai kuishi katika hali ya useja, basi Baba Provinsiali atawahoji juu ya nia yao ya kuishi katika hali ya useja katika utumishi wao. Baba Provinsiali, karibu kwa sala.
E Mungu, sikiliza sala zetu. Ugeuze uso wako na kuangalia kwa wema hawa wana wako. Waimarishe, waongoze kwa upendo wako wa kibaba. Watunze daima kwa neema zako, ili daima na popote watangaze maajabu yako wewe Baba, unaishi na kutawala na mwanao mkombozi wetu Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu milele na milele.
Mbele yako Padre Mkuu wa Shirika la Wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu, Padre Vedasto Ngowi, nikijikabidhi mikononi mwa Mungu ambaye uaminifu wake haupungui, kwa maombezi ya Bikira Maria msaada wa Kristo na ya Mtakatifu Fransisi Saverio mlinzi wetu na ya Mtakatifu Gaspari mwasisi wa shirika letu, mimi Frater Laurent Damas Kabila, kwa utashi wangu mwenyewe ninaahidi kuishi kikamilifu katika shirika la Wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu kadiri ya katiba na mwongozo wake, ili nijitoe kikamilifu kumtumikia Mungu katika upendo maisha yangu yote.
Mbele yako Padre Mkuu wa Shirika la Misionari wa Damu Azizi ya Yesu Provinsi ya Tanzania, Padre Vedasto Ngowi, nikijikabidhi mikononi mwa Mungu ambaye uaminifu wake haupungui, kwa maombezi ya Bikira Maria msaada wa Kristo na ya Mtakatifu Francisco Saverio mlinzi wetu na ya Mtakatifu Gaspari mwasisi wa shirika letu, mimi Frater Revocatus and Bernard, kwa utashi wangu mwenyewe ninaahidi kuishi kikamilifu katika shirika la Misionari wa Damu Azizi ya Yesu kadiri ya katiba na mwongozo wake, ili nijitoe kikamilifu kumtumikia Mungu katika upendo maisha yangu yote.
Mbele yako mkuu wa shirika la Wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu Province ya Tanzania, Padre Vedasto Ngowi, najikabidhi mikononi mwa Mungu ambaye uaminifu wake haupungui, kwa maombezi ya Bikira Maria msaada wa Kristo na ya Mtakatifu Francisco Saverio mlinzi wetu na ya Mtakatifu Gaspari mwasisi wa shirika letu, mimi Frateli Yohanes Gerard Mfilinge, kwa utashi wangu mwenyewe ninaahidi kuishi kikamilifu katika shirika la Wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu kadiri ya katiba na mwongozo wake, ili nijitoe kikamilifu kumtumikia Mungu katika upendo maisha yangu yote.
Ndugu zangu, kwa hiari yenu mtatekeleza huduma hii mkiwa katika hali ya useja.
Hiyo ni ishara na mwamko wa kupenda kazi ya kichungaji. Pia ni njia pekee ya kuzaa matunda mengi ya kifadhila duniani. Kwa Kristo Bwana wetu na kujitolea kabisa kuishi hali hiyo. Jiwekeni tena hiyo, mtaweza kuungana naye kwa moyo usiogawanyika. Mtaweza kumtumikia Mungu na wanadamu kwa uhuru zaidi na kuwashughulikia zaidi watu wapate uzima mpya wa mbinguni. Kwa sababu hiyo, kwa mwenendo wenu na maisha yenu mtakuwa mfano kwa ndugu zenu kwamba yapasa kumpenda Mungu kuliko chochote, na ndiye tunayemtumikia katika watu wote. Kwa hiyo nawaulizeni mbele ya Mungu na mbele ya kanisa, je, mwataka kutunza daima useja kwa ajili ya ufalme wa mbinguni katika utumishi wa Mungu na wa watu, na kwamba hiyo iwe ishara ya mioyo yenu kujitolea kwa Kristo Bwana wetu?
Nataka.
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 Bwana awajalie mdumu katika hiyo nia yenu takatifu.
Baada ya kuonesha moyo wao huo wa utumishi ndani ya shirika, lakini kuyaishi maisha yao katika hali ya useja, Baba Provinsiali atawapokea rasmi na daima katika shirika la Wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu, katika shirika letu la Wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu.
Mimi kama mkuu wa shirika la wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu provinsi ya Tanzania, nakubali ahadi yenu, hivyo ninawapokea rasmi na daima katika shirika letu kwa imani yenu katika Kristo aliyetukomboa kwa damu yake ya thamani sana, mkiishi katika kifungo cha upendo na kwa msaada wa Mungu mdumu kuwa waaminifu katika shirika linalowapokea leo.
Basi kwa maneno hayo, hawa ni wamisionari wapya katika shirika la Wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu. Tumshukuru Mungu na tumshangilie Mungu. Hazitoshi kwa watu ambao wanatolea maisha yao ndani ya shirika. Tumshangilie Mungu tena kwa shangwe. Wamisionari wetu hawa wapya wataweka saini katika hati maalumu ambao ni uthibitisho kwamba wao ni wanashirika rasmi na daima. Kwa hiyo basi atajongea mmoja mmoja na kwenda kuweka saini katika hati maalumu ambayo itakuwa ni uthibitisho wake maalum kwamba yeye ni mwanashirika rasmi na daima katika shirika la Misionari wa Damu Azizi ya Yesu. Na wakati huo wanakwaya mnaweza mkaimba wimbo.
Wetu wapya watapata baraka kuu kutoka kwa Baba Provinsiali. Watapiga magoti na Baba Provinsiali atawapatia baraka hiyo kuu.
E Mungu uliye mwanzo na chemchemi ya kila utakatifu, unawapenda watu hata ukawashirikisha uzima wa kimungu. Kwa huruma yako hukutaka dhambi ya Adamu na uovu wa ulimwengu uuzamishe moto wa upendo ulioko kwenye mpango wako wa wokovu. Toka mwanzo wa historia ya wokovu ulitupatia mfano hai wa unyofu katika sadaka ya Abeli, mtumishi wako mwaminifu. Katika tunza yako ya siku zote na katika karne nyingi umetuinulia watakatifu wake kwa waume kutoka uzao wa wateule wako. Kati ya hao wote, binti Sayuni, Maria Bikira daima anang'aa kama jua, na kutoka kwake katika tumbo la huyo Bikira safi ametokea neno wa Mungu kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu, Yesu Kristo Bwana wetu, nuru angavu ya utakatifu wake. E Baba, yeye aliyejifanya fukara ili atutajirishe sisi, hivyo akachukua hali ya mtumwa ili aturudishie uhuru wa kweli. Katika fumbo lake kuu la Pasaka ameukomboa ulimwengu kwa upendo usiopimika. Alitakatifuza kanisa mchumba wake na kulifanya kushiriki tunu za Roho Mtakatifu. E Baba, kwa sauti ya Roho wako umewavuta wana wasiohesabika kumfuata Kristo, wakaacha yote ili wawe karibu nawe, wamtumikie kwa karibu zaidi, wakiungana katika kifungo cha upendo. E Baba, watazame wateule wako hawa, umimine ndani yao roho ya utakatifu, ili waweze kutimiza kile ambacho kwa msaada wa neema yako wameahidi kwa furaha. Watafakari daima maisha ya mwalimu mwema, na kwa kumwiga waunganishe maisha yao na yake. Wanapojiweka wakfu mbele yako, wawe katika kanisa lako ishara wazi, ili ulimwengu uone ndani yao alama ya maisha ya milele. Baba, uwe kwao kinga, nguvu na mwanga wa kuwaongoza daima, ili watakaposimama mbele ya kiti cha hukumu ya mwanao wapate kwako tunu wanayoitumainia, wakafurahie uaminifu wanaotumainia, wakafurahie uaminifu walio hai kwako leo. Hapo ndipo watakapoimba sifa zao kati ya kusanyiko la watakatifu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Baada ya baraka hiyo, wamisionari wapya watapewa alama ya shirika. Alama ya shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu. Tuketi. Alama ya shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu ni msalaba wa kimisionari. Msalaba huo una alama kadhaa. Kwanza, una cheni ambayo inaanzia kwenye msalaba na kuishia kwenye msalaba, ambayo inaonesha upendo wa Mungu usio na mwisho. Cheni hiyo ni duara, ni upendo wa Mungu ambao hauna mwisho, ambao ulidhihirika katika msalaba wa Kristo. Na upendo huo ndio wamisionari wanauvaa, na wakisukumwa na upendo huo wanaishi pamoja maisha ya jumuiya, wakifanya utume kwa pamoja, na muda huo huo wakitafakari tasawufi ya damu azizi ya Yesu. Hivyo wataungana katika kifungo cha upendo. Lakini pia msalaba huo una mashtaka ambayo Pilato aliandika wakati wa mateso ya Kristo kwamba Yesu ni Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Juu ya sanamu ya Yesu kuna nyota ambao kwa kadiri ya mwinjili Yohane msalaba ni alama ya utukufu, kwamba msalaba wa Kristo haikuwa maangamizi bali ni utukufu. Lakini pia kuna sanamu ya Kristo ambaye anaonesha yeye alijitoa sadaka akawa tayari kufa. Upendo wake mkuu unadhihirika katika kuyatolea maisha yake kumkomboa mwanadamu aliye mdhambi. Hivyo wamisionari wanaalikwa kuyatolea maisha yao kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Chini ya sanamu hiyo ya Yesu kuna picha ya Bikira Maria mama wa mateso, ambaye Chomwa kwa mkuki. Ndugu zangu, ni Bikira Maria aliyesimama chini ya msalaba wa Kristo akishuhudia mateso ya Kristo. Ndivyo Bikira Maria anavyowasindikiza wamisionari katika kazi zao za kitume kwa maombi, lakini pia akiendelea kutunza kama mama. Na chini kabisa kwenye msalaba huo kuna alama ya fuvu na alama ya X, alama ya hatari, lakini pia alama ya kifo. Kwa msalaba wa Kristo, Kristo alishinda kifo, alishinda mauti. Na wamisionari wakiyatolea maisha yao katika uaminifu huo, basi wanaangamiza mauti yale ambayo ni mauti ya kiroho. Karibu Baba Provinsiali kwa ajili ya baraka kuibariki hiyo misalaba na baadaye atawavika.
E Mungu Mwenyezi, wewe umevitakasa vitu vyote kwa neno lako. Leo tunapowapokea ndugu zetu hawa kuingia rasmi na daima katika shirika la Damu Azizi, tunaomba uibariki misalaba hii watakayoitumia wamisionari wapya kama alama ya misalaba hii iendelee kuwakumbusha wamisionari wapya juu ya sadaka ya Kristo, ili nao wawe tayari kujitoa sadaka kama Kristo alivyofanya kwa ajili ya kuwahudumia taifa la Mungu, wakijibu kilio cha damu kufuatana na maelekezo ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Laurent Damas Kabila, pokea msalaba huu ambao ndio alama ya kuwa wewe ni mwanashirika. Uyaige yatokanayo na msalaba huu, watangazie watu wa Mungu neno la wokovu, ili waweze kubaki waaminifu katika agano jipya na la milele lililoratibishwa kwa damu ya Kristo. Msalaba huu utakaovaa uwe alama ya Kristo aliye hai na anayeishi ndani ya moyo wako. Hivyo uupende msalaba huu na uukumbatie, ujitoe kwa Kristo bila kujibakiza, daima na popote. Kwa njia ya msalaba huu utukufu wa Baba wa mbinguni udhihirike ndani yako. Revocatus Andrew Bernard, pokea msalaba huu ambao ndio alama ya kuwa wewe ni mwanashirika. Uyaige yatokanayo na msalaba huu, watangazie watu wa Mungu neno la wokovu, ili waweze kubaki waaminifu katika agano jipya na la milele lililoratibishwa kwa damu ya Kristo. Msalaba huu utakapouvaa uwe alama ya Kristo aliye hai na anayeishi ndani ya moyo wako. Hivyo uupende msalaba huu na uukumbatie, ujitoe kwa Kristo bila kujibakiza, daima na popote. Kwa njia ya msalaba huu utukufu wa Baba wa mbinguni udhihirike ndani yako.
Yohanes Gerald Mfilinge, pokea msalaba huu ambao ndio alama ya kuwa wewe ni mwanashirika. Uyaige yatokanayo na msalaba huu, watangazie watu wa Mungu neno la wokovu, ili waweze kubaki waaminifu katika agano jipya na la milele lililoratibishwa kwa damu ya Kristo. Msalaba huu utakaovaa uwe alama ya Kristo aliye hai na anayeishi ndani ya moyo wako. Hivyo upende msalaba huu na ukumbatie, ujitoe kwa Kristo bila kujibakiza daima na popote. Kwa njia ya msalaba huu utukufu wa Baba wa mbinguni udhihirike ndani yako.
Baba Provinsiali atawapongeza wamisionari wetu wapya, lakini pia na wamisionari wote wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu watawapongeza wamisionari wenzao wapya, ishara ya kuwakaribisha katika familia ya wamisionari wa damu azizi ya Yesu. Na mapadre pamoja na Baba Askofu tutakuja kuwapongeza wamisionari wetu wapya, na baadaye basi wale wazazi wawili waliosindikiza kuwatolea kanisani nao watakuja kuwapongeza.
Iandaliwe. Wamisionari wetu wapya, wapungieni Wakristo ambao wamekuombea katika safari yenu yote ya malezi. Basi wamisionari, mtakuwa nafasi zenu na matoleo yataendelea na ibada itaendelea kama kawaida.